Kuta mtu anapika lichakula jingi, alafu anaenda anamwaga bure, wakati kuna watu wana shida, kuna watu hawajala tokea asubuhi. Kwa nini usipike kidogo? Sababu ya kupika chakula kingi ni nini? Kwa nini upike chakula kingi hadi umwage? Pika tu saizi yako. Si umeona kwa mfano kama mimi hapa ni kadogo tu kananitosha, nakula namaliza, eh? Nyanya zangu ndo kama hizo hapo, najua zinanitosha. Kakitunguu kangu kamoja, samaki wangu wako hapo ndani kidogo, nimepika kaugali kangu kamenitosha. Sasa wewe kwa sababu una hela na hutaki kusaidia wenzako, unapika vingi mpaka unabakiza. Mungu hapendi kitu cha namna hiyo. Pika kitu ambacho wewe unamaliza, na kama imetokea kimezidi, basi mpe yule ambaye hana. Ndo maana tunasema hivi, hicho ulichopewa wewe sio kwamba wengine ni wamefanya vibaya sana ndo maana hawajapewa. Hapana, wewe umependelewa kupewa hicho ulichonacho. Hata vyakula kama hivi, sima vitu gani, kwamba hujafanya vizuri sana kwa Mungu wewe mpaka unapewa riziki kama hivyo, eh? Wewe hujafanya vizuri sana na mwenzako amefanya vibaya. Hapana, ni neema ya Mungu. Sasa wewe usitumie hicho chakula kwa kumpigia mwenzio. Unaweza ukakuta kitu kidogo umepika, labda umempa jirani yako, unaanza kumsema, unamsema, unamsema. Kwa nini umempa na unamsema? Endelea kubaki na dhambi zako, sio unamsema mtu alafu bado unampa chakula. Mpe kama wewe una nia ya kumpa, na lengo letu sisi ni kusaidiana. Wewe unacho, yeye hana, basi msaidie mwenzako na yeye aweze kula. Kuna watoto ambao hawana hata chochote, hata hiki hapa tu chenye hawajaweza kukipata kwa sababu ya matatizo au wanaumwa. Basi wewe ambao umekipata, kama una uwezo wa kupika kingi kingi ili ukampa na jirani yako ambaye hana uwezo, simaanishi kwamba yeye ana uwezo alafu wewe unaenda kupika kingi kwa ajili yake, au wewe mpika kama ni kingi kwa ajili ya mwenzako, unajua kabisa hana, au kama huwezi kumpa, unabana bajeti kulingana na hali ya maisha ilivyo, eh? Basi wewe pika tu kidogo kama hivi. Kwa mfano kama mimi hapa sina jirani labda ambaye anahitaji chakula, pika basi kidogo tu kwa ajili yako, kula shiba basi.